Bana, ukizungumzia makundi ambayo yanafanya poa sasa hivi Bongo, huwezi ukaacha kulitaja kundi la The Mafik ambao wana ngoma kali inaitwa The Passenger. Bonge moja ngoma ambayo inafanya poa sana kitaani right now. Na ukizungumzia pia makundi ya zamani ambayo yalifanya poa na yanafanya poa japokuwa wametengana, ni kundi la P Square kutoka nchini Nigeria. Sababu zilikuwa nyingi sana za kundi hili la P Square kutengana, na zilielezwa pia masuala ya kifamilia kama yaliingilia kati, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kilisemekana kwamba hiki ndio kilivunja kundi la P Square. Sasa leo exclusive na Nelson Munema tuko na Peter ambaye ni mmoja kati ya members wa P Square, anatueleza sababu kubwa ambayo ilipelekea kuvunjika kwa kundi la P Square, na kitu hicho kama kikirekebishwa basi uwezekano wa kundi la P Square kurudi kufanya kazi pamoja upo. Msikilize Peter huyu hapa exclusive na Nelson Munema.
To me, I mean, like I said, like Liz said, 30 children cannot continue playing together for 30 years. So, I mean, we are at the point where everybody, we no longer have respect for each other. It's whether we like it or not. It's not ego or pride. It's respect. You know, respect in terms of as an individual and as family-wise. So this is the best solution we could come to.
Poa, usisahau pia kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube ambayo ni Nelson Munema. Dondosha hapo like yako pia kwenye account iwe poa. Enjoy the day.